So when you met, you had got two kids.
Yeah.
And now you guys have a third one.
A third one.
Together?
Yeah.
Yes. Huyu already analea watoto wawili, siwezi nikamuongezea mwingine. Na kamu nikuletea Predator ama leo uko na nguvu, ninunulie Predator na njugu. Ni kitu tutafanya, tutamfuata tu.
Tumfuate?
Yes.
Tumfuate wapi?
Tunamfuata tu, akitangulia mbele tutamfuata kutoka nyuma.
Wewe tulia. Si tuweke microphone kwa hii simu yake na tupin location ndio kokote kwenye anaenda tunaweza mfuata. Sawa?
Yes.
Na tunaweza sikiza microphone kutoka kwa simu yake.
Yes.
Sasa wewe jifanye hatujagundua kitu kama unataka tumfuate, sawa?
Single room. So ataweza akaingia hapo.
Hizi zinakaa kama single, si ndio?
Yes.
Naona tu single room available.
Yeah, unajua hapa ni kwa mavijana. Unajua hapa ni kwa mavijana. Sio naona ameingia hapa. Sio naona ameingia hapa. Hapa leo tutajua ukweli.
Ameingia kwa hii gate.
Hapa leo tutajua ukweli. Na unajua nilikuwa nimejipanga. So hapa ndamalizia hapa.
No. Seth. Seth. Oh. You are hard.
Sasa oh, tulikuwa tunaulizia nyumba. Kumejaa? Oh.
Oh, what's that, man?
Tutaingia, kuna rafiki yangu mwingine tuko naye. Tutaingia. Kuja imefunguliwa.
Mama Caleb.
Mm. Hakuna mlango ingine ya nyuma yenye mtu anaweza
Mama Caleb.
Tunatafuta Mama Caleb.
toka.
Umemwona mahali? Mama Caleb.
Mama Caleb.
Mama Caleb. Ndio huyo amekimbia. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Umemwona?
Eh, ndio huyo amekimbia. Hebu niruke nimuone kama. Nione kama.
Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani.
Umemwona? Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani. Mama Caleb. Mami nakupenda polisi. Polisi hapa hivi.
Nini amefind out?
Already kuna siri zenye bwana wewe unacheka unadhani.
We.
Ah, usimpige, usimpige.
We.
Ni nini amefind out?
Usimpige bro, usimpige.
Nini?
Usimpige.
Huyu utamuua leo.
Ah, usimuue.
No.
Nini? Unafanya nini ndio umeleta shida hiyo?
Director, nipe kofia yangu.
Ah, tuende tuonyeshe mahali umekuwa.
Hello, hello guys, tuko hapa Monique Joseph.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra.
Tunauza pesa ngapi?
1700 only.
The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715474803.
Rudia, rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios.
Thank you.
Bye chess from us.
Wewe niambie kweli haraka.
Kwa nini wewe unakuja kunianda aje?
Kaa wewe niambie.
Nikae Wapi?
Niambie kweli haraka wewe. Kaa hapa.
Wewe mwenyewe bibi yako.
Kaa hapa.
Bro, keti tu tuache vita. Mi nataka tufanye hii kitu bila vita.
Hapo.
Si kila kitu lazima ikuwe vita.
Sasa hapa nilikuwa nimeanza akae hapa sasa ndio tukae atueleze. Eh.
Sasa mi sitaki vita, sawa?
Sawa.
Mama Caleb, mi si usinisemee mi nimekuletea vita. Mi I just want to solve a case. Na saa hizi kuna maneno huyu jamaa amesema. Na mimi hiyo ndio maneno ninafuatilia. Mi sitaki kuingililia maneno yako na bwanako. Hiyo ni kitu mnaenda kwenda kumaliza. So mi ninaomba for Christ's sake, tukaeni chini tuongee kama watu wakubwa. Tafadhali. To solve hii issue.
Hivyo ndo nilisema kitambo.
Aska afande, najua you are hurt. I know you are hurt.
Nimekasirika, roho yangu inapasuka.
Yes, I know you are hurt.
No.
Ya kasirike.
But unaelewa, bro, wacha kuongea vibaya. Wewe kwanza keti pale. Hebu keti pale.
Kaa huko.
Keti pale.
Siwezi kaa, nikae
Keti, keti, keti tu huko bro.
Hapa.
Keti tu huko.
Kaa chini.
Let's talk, okay? Mi sitaki huyu mtu mpigane na yeye hapa. Mi sitaki damu itoke hapa.
Huyu nitamuua. Huyu nitamuua sana.
Sitaki.
Sasa yeye mwenyewe ni mnyonge.
Tulia, tulia.
Huyu nitamuua sana.
Tulia.
Achana na mambo ya unyonge bro. Achana na najua uko kwenu unaweza ongea venye unataka. Huyu jamaa ukimwangalia hata ni mzee.
Sijakataa.
Si umpe hata heshima.
Mbona yeye nipe heshima?
Mpe tu heshima. Watu waongee. Huyu ni bibi yake. Wewe unaelewa what is going through right now. Ama muelewi what is going through.
Ah, mimi siwezi elewa. Mbona anakuja kuvuruga kwa nyumba ya mzazi?
Unasikia venye boyfriend yako anaongea?
Mbona unaongelesha nini hivyo? Tulia.
Afande, mi naomba tuketi tafadhali, keti tu.
Kama hataki kukaa si atoke nje.
Like
Nataka tu nimuue, yani ndio roho yangu at least nimuue tu, nisimuona akiwa hai.
Ah, kumuua iendi kusolve this issue. Hmm?
Roho yangu itulie tu.
Unajua huyu kijana hata mimi nikiangalia huyu kijana ni kijana mdogo sana. Hata mkisema ni girlfriend boyfriend ya huyu si kijana mdogo na ulikuwa unalala na yeye.
Ni kijana mdogo sana huyu. Nani amesema nimelala na yeye?
Afande,
Nilikuona una nguo ndogo. Wacha tujue kwanza.
ana nguo ndogo.
Hebu tuambie. Nimemwangalia hapa hana nguo. Na alikuwa amevaa akitoka kwa nyumba sasa jana, ana ile nguo ndogo. Alikuwa ameacha wapi?
Si bibi yako alisema hujui kucheza vizuri.
Na ameniambia hapa,
Mm.
Nyamaza. Ni nini?
eti nimwagiwa chai, hiyo nguo sioni hapa.
Mm. Chai si hapa nikaa soda ndio ilikuwa inakunywa. Ni nyinyi mlikuwa
Nimetafuta hiyo nguo sioni. Nimetafuta hiyo nguo sioni.
bro.
Lakini iko hivi.
Mm.
Unajua mimi niko na shida.
Mm. Mm.
Kwa sababu mzee wangu anaenda kazi mbali na mimi saa zingine nina mahitaji pia mimi kama mwanamke.
Mm. Mm.
Anaenda mwezi mzima, mimi nabaki peke yangu.
Mm.
Sasa nashindwa nitasurvive aje.
Nimeenda miezi ngapi?
Mwezi mzima moja, mwezi mmoja mzima.
Kwani mwezi hiyo ni siku mingi?
Ni siku mingi kwa mwanamke, hata nitasurvive aje?
Hujawahi niambia?
Si, hiyo hata siwezi kuwa. Nitakwambia aje?
Ndio kwa maana unaona mimi namshughulikia.
Utaelewa, huwezi elewa.
Si ndio kwa maana namshughulikia.
Kijana.
Ah, nini bro,
Ah, ya kuna nini?
Wewe.
wacha kuongea hivyo.
Ai,
Mbona unaongea ni kama unataka
Wewe,
lazima tuongee.
vita?
wewe.
Tulia, tulia.
Sasa tulia na anaongea, si waambie aongee vizuri.
Tunaweza nyamaza, nyamaza.
Wewe.
Tulia, tulia.
Sababu ya kwenda mwezi. Wewe.
Sasa alisema umeenda mwezi.
Mwezi mmoja.
Mwezi mwingi ni mmoja ni mingi, ni
Mbona hujawahi niambia?
Wewe ni style gani
mingi.
Ushawahi niambia?
asiyekupea?
Unataka ni survive aje na mimi niko na mahitaji pia kama mwanamke.
Ushawahi niambia?
Nita survive aje?
Na nakupatianga fare kuja tiko nakuja.
Sasa mimi nikuje huko kote na wewe ndo unafaa kuja nyumbani.
Nakupatianga fare ya kukuja tiko nakujanga.
Eh, unanipatia lakini siwezi kuja huko kote, ni mbali.
Unakuja. Unakuja.
Sikuji, sikuji juu ya ni mbali.
Unakuja. Sasa ukaona ufanye hii sasa.
Si afadhali wewe ukikuja nyumbani ama ukae nyumbani na mimi.
Fare nakupatia unapelekanga wapi?
Nina mahitaji mengi sana.
Hiyo fare utanirudishia leo.
Tulia, tulia.
Utanirudishia.
Nikuulize mama Caleb. Unajua hii ni nyumba ya mama ya huyu?
Najua.
Na unakuja kulala naye kwa nyumba ya mamake?
Aliniambia mama yake hayuko, amesafiri.
Bro, si umeniambia anakujanga anaonanga mamako hapa kila siku.
Nani alikwambia?
Kwani ni mimi sijielewi ama ni nini inaendelea?
Ah, who told you?
Lakini wewe pia hufai kuingilia mambo. Mbona unaingilia mambo yenye haikuhusu?
Eh, mbona unaingilia? Sasa mbona unaingilia?
No, mi kwanza nataka kujua mambo ya watoto ni nini inaendelea.
Hmm.
Because tumesoma message ya watoto. Huyu jamaa amesema umekuwa ukifanya biashara ya watoto for 3 years.
3, yeah.
Mkiwa na nurse. We want to know huyo nurse ni nani?
3 years.
Hmm.
Huh?
Huyo nurse ni rafiki yangu.
Watoto wenyewe wako.
Mm.
Eh.
Mm.
Anakaa wapi huyo nasi?
Sahii hayuko around.
Ehe.
Yeah.
Hiyo biashara mnafanya ni ilianza lini?
Ni ya watoto wa gani?
Ilianza lini?
Mm.
Ilianza lini hiyo biashara?
Ni kitu ijakaa sana.
Mm.
Mm.
Mbona hujawahi niambia hiyo biashara?
Vitu zingine siwezi kuambia baba Caleb. Utakasirika, uanze vita. Na mimi sitaki vita.
Imetoka sasa, si uniambie ukweli.
Sasa mbona unaingililia?
Sitaki vita.
Nataka nijue hiyo biashara. Mlianza lini?
Unaingilia kitu hii kuhusu.
Eh? Nampatia fare akuje tika.
Ni watoto wanaibwa.
Hapana.
Mm.
Hiyo ni biashara tu yetu kando. Tu mfai kujua.
Ni sawa tu.
Mfai kuingililia.
Unajua sasa mimi sasa itabidi nitafute because mi sitasikia ati mnahusika na story ya watoto. Tumekuwa na afande, tumekuwa na issue ya watoto sana.
Yes. Yes.
Na nakumbuka there is a time a friend of mine alikuwa amepata syndicate ya watu wanachukua watoto, wanaenda wanawatoa bone marrow, wanatumia hiyo bone marrow kutengeneza uji power.
Yes. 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 Yes.
Una get?
Uh-huh.
Nimepatana na wengine wanaenda wanauza watoto nje ya nchi.
Yes. Yes.
Sasa mimi nikisikia hiyo mambo ya watoto, mimi siendi kukubali nisikie na ninyamaze. Hata kama huyu afande hata kushika, bwana, mimi niko na maaskari mwenye naweza ita hapa saa hizi. Tugundue hiyo story ya watoto.
But haifai kufikia hapo. Sasa
Inafaa ifikie huko because tumesoma message. Hakuna venye.
Hawa wanaenda jela wote.
hiyo
Ah, si bibi yake amesema na watoto.
Ati nani ana watoto?
Bibi yake, si ndio amesema hivyo?
Wenye aliniletea ni wa nani?
Watoto wenye huyu ako nayo si wake?
Wewe watoto ulitoa wapi? Watoto ulitoa wapi?
Sasa mimi sijui kama ni wake.
Watoto ulitoa wapi?
Sijui.
si ni wako watoto.
Tulizaa na wewe.
Eh, Ni wako watoto, usimsikize, ni wako watoto.
Huyu amesema sio wangu.
Yeye hajui kitu yoyote kutuhusu. Watoto
Watoto ni wa nani wewe?
Si amesema ni wako. Mama.
Bro, ongea vizuri, wacha kutupa maneno.
Si ati mambo ya kutupa maneno. Sina mambo.
Yeye alikwambia ni wa nani?
Nasemanga.
Yeye alikwambia ni wa nani?
Ni wako.
Unajua mi the next thing nitaambia polisi aende na wewe ndani.
Haina shida.
Huyu naenda na yeye sasa.
Hata kitaka nifunge, nifunge kabisa.
Alafu mamako ataanza kulilia hapa saa hizi venye unaongea, ama unadhani huyu atakuja kukusaidia?
Si ndo atakuja nitoe.
Huyu.
Eh.
Mi ndo namfanyia kila kitu. Wacha tu nikubali.
Naona
Mimi ndo nimemfanyia kila kitu kwa nyumba, nanunua chakula, nafanya kila kitu.
Hadi kesho mwenyewe niko na mtihani.
Kesho mtihani ya college.
Eh, eh, mtihani ya college.
Na si unaenda kushikwa, unaenda kuepa hiyo mtihani bro.
Sasa ni niepe. Ni si atakuja tu anitoe na nifanye.
Na mkishikwa na yeye
Tukishikwa naye. Si mimi ndaenda tu nifanye mtihani. Bora nipite.
Utafanya mtihani kutoka jela.
Haina.
Unajielewa?
Sinajielewa. Mimi niko sawa. Mbona? Kwani kwa ndani kasi siko sawa?
Tunataka kujua nurse ni nani.
Na mlianzana lini? Mmekaa na yeye for how long? Huyo mke wako.
Hatujakaa, hatujajuana kwa muda mrefu.
Ndio.
Mmejuana for how long?
Miezi 2 tu.
So amesema 3 years amekuwa akikujua.
3 years mnafanya biashara.
Miezi 2.
Na haya, hiyo ni miezi 2. Maneno yenu ya urafiki na mapenzi ilianza lini?
Tujaanzana na makitambo.
Ikifikia mahali mnafanya biashara miaka 3, hamjajuana miezi 2. What I want to know the exact date and day and year mlianza biashara.
Nilimjua kitambo, karibu tuseme miaka 2.
Yes.
But kuonana tumeonana sasa ni miezi 2.
Kwa hii mambo yote ni ya miezi 2.
Kujuana tulijua. Eh, miezi 2.
Hii biashara ya watoto ni ya miezi 2.
Eh,
Ya mapenzi ni miezi 2.
eh.
Hao watu wanatuchezea.
Iko
Ilifikaje ukaanza kusponsor huyu mambo yake?
Hiyo nimemsponsor tu kwanza, sijakaa, sijamsomesha sana, mwaka tu.
Na umejuana miezi 2.
Ah, miezi 2 ndo tumeanza kuwa na yeye kimapenzi, lakini kusponsor nimemsponsor kutoka kitambo.
Na biashara ya watoto?
Hata hiyo ijakaa.
Well, tunataka kujua huyo nurse ni nani na hao watoto ni wakina nani na watoto gani wenye wamekuwa involved na wazazi wao wako wapi? Tunaweza pata huyo nurse?
I think hii kesi ina involve for these two people plus the nurse. They will be reported to the DCI. Hii kesi iwekwe chini, waende kotini. Watupee namba ya watoto wameuzwa. Sawa sawa. Na hii biashara inafanywa kati ya nchi ngapi?
Inaweza kuwa imeinvolve mainchi.
Yes. Sio ya nchi moja. Ni biashara imefanywa kwa muda mrefu, lakini unaambiwa ni ya miezi 2. So hii ripoti ikitoka kutoka kwa DCI, then ita kwa wafungwe miaka yao yote ama wapeane namba ya watoto wenye wameuzwa nje. Yes.
Sasa baba Caleb, mimi nikienda jela watoto watabaki na nani?
Mimi nataka watoto hata sio wangu. Nataka uende tu jela.
Sasa sasa
Hao watoto si wamejua, wanajua wewe ndio baba yao.
Nataka tu mfungwe.
Wewe ndio baba yao.
Ya, sio wangu mimi.
Sio ndio umewalea na wamekuzoea kama wewe ndio baba.
Mimi sio wangu. Mimi sio wangu. Mimi sio wangu.
Mbona sasa unaleta complication mambo mengi?
Pete yako iko wapi? Sababu tuliona tukaweka.
Niliwacha kwa nyumba, sijabeba.
Yangu ndio hii. Iko hapa, haijawahi toka. Mbona ulitoa yako? Ni kumaanisha wewe sio mwaminifu.
Sikubeba leo. Hapana, usione, usione.
Ulitoa ndio ujulikane hujaolewa, si ndio?
Hapana, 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 si hivyo.
Sasa mimi kuanzia sasa tunaachania hapa.
Sasa imefikia hapo sasa
So mwache aje.
Nataka tutoke.
surely. Imefikia hapo.
Yes.
Umwache aje na unampenda?
Ita mukae na kijana
Hapa kuna susu.
Sasa huyu ni kijana mdogo, tutasaidiana aje?
ama kama mumekaa miezi 2 kimapenzi ni kumaanisha amekuwa mwanaume. Yeah.
Haifai ifikie hapo.
Kama mumekaa miezi 2 kimapenzi ametosha kuwa mwanaume.
Haifai ifikie hapo.
Ita anasoma ama asomi.
Sasa unamwacha juu ya nini?
Watoto muletee.
Wacha tukae chini.
Mimi sitaki kuwa na watoto.
Wacha tukae chini tuongelee mambo.
Hatukai chini. I'm done with you.
Why? Where will I take where will I take the kids?
I'm done with you. There's nothing me and you between.
I'm done with you.
Haifai kufikia hapo.
Yes.
Baby,
It is the end now.
Hakuna, simrudiane tu.
Kama mtaweza fanya biashara ya watoto ulaghai.
Hauko sure.
Uniambii. Mmekuwa na urafiki. Au niambii niko kazi, kazi yako wewe ni kutembea na vijana. Unawasuppose njia gani? Unawasuppose aje?
Ni huyu tu nimemsponsor.
So I'm not your husband.
Mbona sasa, mbona umwache?
Utamchukua, nimekupatia ruhusa.
Mimi siwezi mchukua.
Eh? Eh?
Si ni wako, si ndio uko na pete?
Hata certificate ya watoto sina.
Ah, si uko na pete.
Hello?
Watoto ni wako.
Sina.
Watoto ni wako na mimi siendi na wao mahali.
Watoto Hata tukienda DNA, hata tukienda DNA, Damu yao sio yangu.
Siendi na Twende tuangalie. Twende tuangalie, to prove.
Hata ile mahali ilikuwa nitoe, sitoi sababu watoto sio wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
I'm not your husband.
Why?
From today.
Why? If we can talk about it.
So We will not talk again. I'm done with you.
Fanya hivi askari. Iko hivi. Acha mimi mwenyewe nijitoe, sawa?
Unajitoa aje?
Sina jitoa kwa hiyo kesi.
It is your husband. You are, wewe ni bwana yake.
Ah, mimi sasa naye amesema ni Mimi nimejitoa kwa hiyo kesi.
Yeah. No.
Huyu ni kijana mdogo
Unajitoa aje?
Juu mimi sina watoto.
sana.
Kitu ya kwanza sina watoto. Juu watoto wenyewe waliiba.
Mtaongeza na yeye.
Sasa ndaongeza aje? Watoto waliiba.
Mtaongeza na yeye.
Watoto aliiba.
Eh.
Watoto wa gani?
Mimi sijui ni watoto gani.
Sasa wewe unaanza mambo gani hiyo? Si unyamaze.
Mimi sijui ni watoto gani.
Nao watoto utawajua?
Ah, mimi wenyewe mimi siwajui.
Wajui. Lakini ukiwaangalia hata sio wa Kenya, hata hawafanani mama yake, ni kama alienda akachukua mahali akaniletea. Sasa siwataki.
Sasa Mbona nafikia hapo?
I'm done. No, I'm done.
Tunaweza ongea.
Hatuongei.
Twende nyumbani tukaongee.
Hatuongei. Just move and go.
Wacha hasira mingi.
No. Yeah, I'm done with it.
It can't be the if I
Watoto wako vile ulibebana na mizigo yako, chukua.
Sina alisema watoto ni wako.
Chukua. Ah, sio wangu.
Na mbona Na mbona aliiba watoto?
Sio wangu. Hata hii pete nitatoa.
Sasa hiyo ni mambo gani?
Aliko Hao watoto wawili ako nao
No. Unaona hii pete?
Eh, wewe Michelle na Caleb.
No, hii pete wacha nitoe.
Hebu sikiza huyu jamaa chenye anasema ati watoto wa gani?
Au Michelle na Caleb. Si alisema aliwaiba.
Michelle na Caleb si watoto huyu mama.
Ah, si watoto huyu mama.
Mimi nilikwambia
Si alisema ndo
So, I've been living with a senior thief.
lini?
Senior thief.
So hao watoto wenye huyu amekuwa akilea si wako.
Wanted criminals.
Si wako.
Hapana. Ni wangu, ni wake. Tumezaa na yeye.
So, Ah, watoto.
Mmezaa na yeye aje na alisema kama wewe ni alikupata single mother ukiwa na watoto wawili.
Hatuwezi oana miaka 3 na tuko na mtoto wa 10 years. Kwani alizaa na miezi? No.
Hii mambo tunaweza enda kuongelea nyumbani.
Hatuongei sasa.
Mnaweza enda kuongelelea mambo yenu ya familia nyumbani.
Hatuongei.
Mimi nataka kwa hao watoto, mimi nataka huyo nurse.
Huyo nurse akuja tuambie mlifanya deal gani mkaiba watoto.
Saizi. Eh.
Yeah.
Acha tutafute nurse basi.
Nurse atafutwe, aletwe hapa. Unamjua kuna namba yake. Mpigie simu.
Anaishi karibu.
Anaishi karibu.
Unajua nyumba yake?
Najua.
Wewe unajua nyumba yake?
Mimi sijui.
Kwa sababu itanivunjia nyumba na mimi sitaki nivunjie.
Tayari imevunjika. Tayari imevunjika.
Afadhali niseme ukweli.
Mimi na wewe hatuko pamoja sasa. We are done.
Sasa unaamua kuniacha hivyo?
Wale Yeah, mizigo yako vile ulikuja nayo, pepa.
Haifai ifikie hapo.
Yeah.
Baba Caleb, tunaweza ongea.
So mwache aje.
Hatuongei. Hatuongei.
Tutulie tuende kwa nyumba tuongee.
Hatuongei. No. Tunamalizania hapa. Tukitoka hapa kila mtu anaenda kivyake. I'm done with you.
Haifai ifikie hapo. Mimi sikuachi.
No negotiation anymore now from here.
Mimi siendi mahali na hawa watoto.
Yeah.
Watabaki.
Mizigo yako mahali uliipa rudisha.
Siendi.
Sasa mbona umwache?
Siendi mahali.
Mbona umwache?
Rudisha.
Siendi.
Sasa mtaweza endelea na urafiki wenyu.
Ah, si unampenda.
Akulipie school fees, akusponsor, simutaki mimi.
Ah, si unampenda. Ah, mbona umwache hivi?
Mimi hakuna mahali naenda.
Ako na biashara, ako na pesa, mtaendelea.
Hakuna.
Ah, si simrudiane tu.
Yeah. The moment anajaribu kukuja kwangu, huyo ni risasi tu.
Ah, risasi aje. Si
Sasa unataka kuniua watoto watabaki na nani?
Ama kufia jela. Nitakuua.
Watoto watabaki na nani?
Anikuulize wewe ndio
Ita mizigo yako rudishe.
Ah, wewe ndio umemaintain hivi.
Nitamuua.
Ah, hivi hivi venye yako umemaintain.
Anajua vile anatembea.
Si ati venye anatembea. Si
So kuna vile umemchunga vizuri na kuna vile anachungwa.
Wewe umemchunga vizuri bro, na wewe uko shule.
Kwa hivyo
Na mimi niko shule.
Na mbona unashughuli? Wewe ndio umemlea.
Wewe huoni venye yako.
Fanyeni hivi, mi nataka tuone huyo nurse.
Huyo
Kama iwezekani, mi nitatafuta askari wengine tufuatilie hii kitu because najua afande saizi ako na pain ya mambo ya familia.
Mi nataka kujua hiyo story ya watoto, huyo nurse anafanya hospitali gani na hao watoto ni nini inahusika na hiyo watoto. Me, that is the only thing my interest imefika hapo.
Lakini wewe sasa unaingililia wapi na wewe si
No,
Unajua tena sheria.
polisi?
me I just no.
Wewe si polisi.
Me I just know nini sheria iruhusu watu kufanya
Si uende.
Sasa nataka utoke.
biashara ya watoto.
Utoke. Hata watu wa hata nyinyi kwa watu wa mita sisi mtoke.
Unataka niende wapi?
Tokeni.
Sasa tunamaliza aje?
Mna record vitu gani hapa? We toka. Tokeni hapa. Enda, enda, enda.
Tunataka
Toka, toka, toka. Toka hapa.
Unaweza
fanya hivi afande.
Nyinyi kwanza mna record vitu zingine hapa sasa hivi hivi.
Fanya hivi afande.
Toka. Toka hapa. Kwenda, kwenda, kwenda kabisa.
Na hawa na hawa.
Hawa na nadili nao. Toka, kwendeni huko. Mnafanya nini hapa? Mna record vitu vingine hapa zenye hazina maana.
Sasa si ni sisi tumekuja.
We kwenda. Toka hapa.
Si ni sisi tumekuja na wewe afande.
Toka, toka, toka. Toka. Kwanza hata wewe ndio umejua mambo mengine hauko ujue. Toka hapa.
Sasa hiyo story ya watoto tunaenda kuacha.
Wewe. Shut up. Nataka tutoke hapa. Ubebe vitu zako zote vile ulikuja. Sawa sawa?
Sio unataka umwache.
No.
Yeye itakuje hapa mkae na yeye.
Sasa hapa ndakaa aje? Si
Atakaa aje?
Utakaa hapa.
kwake. Ndakaa aje?
Ni mwanafunzi tena ni bwana yako. I'm not your husband again.
Bwana wangu ni wewe.
No. Tumemalizania hapa.
Mimi sitoki, siendi mahali, haitaenda mahali.
Na from here I'm going to record a statement.
Tunaweza ongelea hii mambo nyumbani. Wacha mambo mengi.
Biashara ya kuiba wa watoto. Kotini. Mimi I'm no longer your husband anymore.
Usimwache, bado ni wife.
I'm done with you.
Yadana aje.
Yeah.
You're done, you do you have any proof?
Yeah, I'm done with you. Yes.
Which one?
I'm done.
Uko wapi?
Kubeba mizigo yenye sio yangu. Sawa. Kwanza wewe nataka utupeleke kwa nasi.
Tena mpeleka aje? Mimi mwenyewe sijui.
Unajua.
Mimi sijui. Nitajua aje?
Huyo nurse hata akai.
Nitajua aje? Nitajua aje?
Unajua nasi.
Nitajua aje?
Kuja hapa.
Nitajua aje?
Tulia, tulia,
Ni nini? Ni nini?
Nitulie nini?
tulia. Ni nini vita?
Nitulie nini? Nitulie nini? Nataka nione hiyo nasi.
Ni nini? Mimi mwenyewe simjui.
Nimekwambia nitakuonyesha nurse mali yako. Tulia.
Si bibi yako ndo atakuonyesha. Mbona mbona
Na hujui.
Huyo ajui mambo ya nurse huyo.
mimi unaniingililia? Mimi simjui.
Unajua kwake. Unajua kwake.
Ninajua wewe.
Unatupeleka huko.
Nawapeleka.
Si twendeni basi.
Lakini usilete vita, usilete
Simama. Simama juu. Simama juu haraka.
Twendeni.
Kijana, muka.
Ai wewe, mpeleke polepole hadi
Wewe.
Ngoje. Hata ilikuwa mimi se. Ah, ilikuwa wewe. Salman. Wewe unataka kukanyaga mshinda wenyewe wewe. Ah, kwa nini unanikanyaga?
King ni gani?
Eh?
King.